Prince mdogo wangu, kuna kitu kimoja nataka nikuulize. Hivi kwa nini Ans amekupiga kiasi kile?
Ah, bro Kipande, kusema ukweli mimi sioni makosa ya Ans kunipiga.
Ila unaweza tuka mtu unatembea ukawa una mawazo.
Kwa hiyo mawazo yako wewe ndio unaamua kuniletea mimi. Umegombana na familia yako afu unakuja unaniletea mawazo yako, unaamua unigonge na nili bega mimi, au sio? Yaani unaona kabisa njia kubwa, unaniona mimi niko busy na simu zangu, mkinga matelefoni na chati. Wewe unakuja unanigonga bega. Wewe unajua hili bega lina thamani gani?
Kwa sababu mimi nimetoka na mdogo wake, afu isitoshe mdogo wake ni mwanafunzi. Kwa hiyo sioni kosa lake yeye kunipiga.
Yaani bado sijakuelewa ni haki yake kivipi yani kukupiga?
Kwa sababu yani nimetoka na mdogo wake, afu mdogo wake ni mwanafunzi.
Umetoka na mdogo wake alafu mdogo wake ni mwanafunzi.
Pumbavu, msirudi tena hapa. Kashenzi.
Uone kama unajitafutia matatizo wewe? Hivi mdogo wangu kweli una akili kweli wewe? Yaani umetoka kwenye matatizo, umenusurika kufungwa miaka 30. Sasa hivi unaitafuta janga lingine. Hivi kweli unajipenda kweli wewe? Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi ukilitafuta tena, usinijue. Yaani usinishirikishe katika jambo lolote. Sijui unanielewa? Nimeteseka kwa ajili yako ujue, afu dakika mwisho nakuja kuitafutia matatizo mdogo wangu.
Simama, simama, simama. Kwani kuna nini? Kuna nini? Wewe uone kilichotokea kule? Yule mzee amefanya nini kwani? Ah, achana nayo.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Sijui unanielewa ninachokiongea. Ah, dogo. Wewe vipi? Vipi mbona kwa sana sikuelewi? Oa wewe. Dogo. Oa wewe. Oa sikia tuondoke, tuondoke hospitali lakini tuondoke. Wewe kila siku unajitafutia matatizo wewe. Una shida gani?
Achana nayo. Wewe sikia nikwambie. Mimi saa hizi naenda kupumzika nyumbani. Wewe kama utarudi kule rudi, mimi sirudi.
Tumesahau viatu.
Tumesahau viatu?
Eh, wewe uone.
Sasa sikia, wewe utaenda kuvifuata siku yoyote kule. Mimi sirudi tena huko.
Ndugu wangu, yaani kitu kimoja. Nadhani tulikuwepo wote hospitali na umemsikia daktari alichokiongea.
Ndio.
Na sio kama unakaa unajipa mawazo sana, usijipe mawazo, sijui unanielewa. Yaani kuwa kawaida, japo mawazo yanakuja lakini kuwa kawaida. Hata kama una ukimwi, sio kama mtu anayeumwa ukimwi atakufa, sijui unanielewa. Yaani ukizingatia tu vile vigezo ambavyo umepewa, kama misosi nini, usiwe na mawazo, inabidi ule msosi tizi kwa wingi, sijui unanielewa. Utakuwa sawa tu. Tena usiwazi, sijui unanielewa. Kwa hiyo mimi nataka nitoke hapa. Nataka nikakuchukulia matunda. Na kama utaona ndani joto uelewi, utatoka hata nje. Utajikongoja utatoka nje. Baada hapo mimi nikirudi tutazingatia nini? Sema, zingatia dawa. Ngoja mimi nitoke basi nikakutafutie matunda. Sawa baadaye. Natoka. Oh, sikia nikwambie juu. Sikia nikwambie. Wewe hauna makosa. Mdogo wangu ndo mwenye makosa na nimeenda kumpima na ukimwi. Haina haja kugombana. Haina haja kugombana. Mdogo wangu nimeenda kumpima na ukimwi. Alafu wewe hauna makosa aina yote. Mdogo wangu ndo mwenye makosa.
Unasemaje?
Mdogo wangu ana ukimwi. Nenda sasa kamwangalie vizuri mdogo wako, kampime.
Unasemaje?
Ndio kama nilivyokuelekeza.
Nini? Kwani usichokielewa kipi? Ndio kama nilivyokuelekeza, kampime vizuri mdogo wako. Mdogo wangu ana ukimwi.
Dadangu nimekupeleka shule usome, lakini unafanya ujinga. Dadangu nimekupeleka shule usome, lakini umeshika mimba. Sasa kwa nini umekatisha malengo yako mapema? Oh, ameatimba na huku familia haieleweki, mama naye kutwa madeni, kaka amezidi naye uni, ameatimba hata sijui wai kwa nini.
Oya. Vipi? Unaweza kunuka tukaongea? Sema samani mwana. Hiyo amekupa nini? Walikupa nini? Yes. ARV. ARV si ni dawa za ukimwi hizi. Da, pole sana mshikaji wangu.
Ndugu zanguni, nimewaita hapa na jambo nataka niwaeleze. Nafikiri mnamfahamu mtu ambaye anaitwa Prince.
Unajua mimi taarifa zako nimepata na siku tatu sasa hivi. Siku tatu taarifa zako nimepata kwamba Prince anaumwa. Watu kibao wanasema Prince anaumwa. Sema sikubahatika kuja kwa sababu mambo yangu yalikuwa mengi. Sio unanielewa? Lakini nimekuja na mwanangu leo unaumwa. Kwa hii midawa nayoiona hapa. Wewe kweli mwanangu na ARV. Da! Za kurefusha maisha mwanangu hizi. Sasa umesikia mwanangu? Kwanza pole sana. Alafu kitu kingine nataka nikwambie, usikate tamaa. Unajua Mwenyezi Mungu kaweka maradhi ni kama mawaidha.
Ndio tunafahamu.
Kuna matukio kadhaa ambayo yametokea hapa kati, na vile vile kama mnavyofahamu, nimemtoa mdogo wangu kutoka kijijini nimemleta hapa. Nafikiri ndugu yangu Samdai unajua fika.
Ndio kabisa.
Tukumbuke kwamba Mungu yupo. Tunajisahau sana dunia, tunaona tumefika ndo tunatoboa. Hatujui kama kuna kufa. Ushaelewa? Lakini hii vitu vinavyoonekana kama kupata kama wewe, haya ni mawaidha, usikate tamaa. Japokuwa tunasema kwamba ukimwi utoboi. Washakufa watu wengi. Wachache sana wanapona. Lakini mwanangu unatoboa. Wewe usiwaze. Ukitumia hizo dawa vizuri, naamini wewe unatoboa. Wapo watu wengi sana sisi tunajua mtaani tunaishi nao. Tunawajua. Nikikuonyeshea kama wanaumwa ukimwi, huwezi amini. Wanamnyenyele hivi. Lakini wanatumia dawa kama hizi, wanakula vizuri, mazoezi wanafanya. Ndio maana wako strong.
Sasa Prince bwana alitoka na mdogo wangu akawa anatembea naye. Nilipokuja kupata taarifa ya kwamba Prince ameungua.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo fanya mazoezi, kula vizuri, kunywa maji mengi, dawa zingatia, mbona unatoboa mwanangu. Ushaelewa? Lakini kuna mwanasayansi mmoja alisema kwamba ukimwi wameumbiwa watu ambao yani ulitokana kutokana na nyani. Hiyo ni science. Wanasema kwamba ukimwi ukichukua mwezi omba Mungu. Yaani ndio mwezi ukichukua omba Mungu. Wanavyosema, lakini na wapo wengi ambao washakufa babu, wengi. Ugonjwa unaua, yani katika magonjwa ambayo hataki mtu kuumwa haya. Bora ume malaria. Babu huu unaua. Wewe una siku ngapi kwani? Toka umekupata.
Na kama wiki 2 sasa hivi.
Umetoboa wiki 2, unajua sio mchezo.
Unasema?
Hivi Ansi, unachoongea kipo sahihi kweli?
Na uhakika nacho.
Sasa wiki mbili katika mwezi amesha wiki mbili mbele. Sasa mwanangu, omba sana Mungu, unaweza ukafa ujue. Alafu ukifa, yaani kama ukifa babu kule kaburini, babu kuna mambo mengi sana kule kaburini. Cha kwanza ukifa siku ya kwanza ile tosi damu yako bado moto moto. Usiku wanakuja watu wanakuchukua, wanachukua moyo. Unajua michezo ipo. Sasa usikate tamaa mwanangu, kufa kupo, utakufa wote. Lakini sio mbaya ukitangulia itakuwa fresh. Unajua kwa sababu gani? Wewe tumia hizi dawa kama daktari alivyokuambia. Umemeza leo?
Ndio.
Umemeza? Mbona kinyonge sasa? Eh? Changamka. Unaona unaogopa kufa? Kufa kupo. Kufa kupo, utakufa. Siku yote utakufa. Tena unaona ugonjwa ulopatayo? Huu una asilimia 20 sana za kupona. Asilimia 20 za kupona. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Mimi na mshikaji wangu alipata ugonjwa kama kwako wewe. Hii nakupa sasa hapa hii. Story ya kweli. Ugonjwa kama kwako alipata, kama huu. Yule alikuwa atumii dawa vizuri. Alikufa, alikonda kama wewe. Makinda alimtoka kama wewe. Yaani hivi nywele zimenyoka hivi kama wewe. Hakutoboa, alikufa. Yaani alikaa wiki tu, wiki mbili umekaa. Shukuru Mungu. Wewe mwezi kama utafikisha mwezi wewe. Yaani mwezi kufikisha sidhani. Kwa jinsi ulivyoisha hivi. Wewe mwezi utoboi. Yaani wewe wakufa tu.
Yaani ana ukimwi, na pia nimeenda kumpima mdogo wangu na yeye nimemkuta kaathirika.
Sema samani mwanangu kama nakusamani. Lakini walisia ndio kwa hivyo na ugonjwa ukimwi, ugonjwa mbaya sana. Sasa mimi kesho nitapitia sokoni pale. Nitakuletea matikiti na ndizi. Uongeze ongeze kidogo glucose energy, sawa? Kwa hiyo sijali, mimi nitakuletea, lakini mwanangu nao ulizidi. Unajua vitu vingine kujitakia hivi. Wewe kila siku mademu, kila siku mademu. Unataka mwenyewe vitu kama hivi. Na wewe ndio ukifa wewe motoni, yaani ukifa wewe motoni kwa sababu sija hata msikiti sija kuona unaenda msikitini wewe. Yaani wewe motoni ukifa.
Yaani sijaamini mdogo wangu kama amekatisha ndoto zake mapema kiasi hiki. Nimejitahidi mimi kumsomesha, lakini mwisho wa siku ndio hivyo hapo ndipo angukia.
Sababu kwa mtu wa mademu huyu kwa nini? Mungu akupa uone. Bila kuchana japokuwa mwanangu nao mimi nakuchana. Wewe ukifa wewe motoni. Sema usiwaze mwanangu, nisamee kama nimekuuzi. Kesho mimi nitakuletea nini? Nitakuletea matikiti, matunda, au sio? Sasa mimi nikuache.
Saidie bwana ndugu yangu.
Hmm?
Saidie.
Subiri kwanza hapo.
Momo.
Nikipata taarifa za msiba leo usiku, nitakuja kwa matanga.
Momo. Momo.
Nimewaita kama ndugu zangu ili mfahamu.
Basi wewe najua kaka, au ni matatizo tu. Kwanza tushukuru Mungu bado ni mzima. Kikubwa sasa hivi mimi sioni haja ile ya kulia kuhusu jambo hilo, kwa sababu mambo hayo yashapata watu wengi sana, ashakuwa mpaka sasa hivi wapo hai. Kwa hiyo kikubwa tu yeye afuate maelekezo tu ya daktari, basi atakuwa sawa. Hivyo.
Oh, na, na, na. Dadangu nimekupeleka shule usome, lakini unafanya ujinga. Dadangu nimekupeleka shule usome, lakini umeshika mimba. Sasa kwa nini umekatisha malengo yako mapema? Oh, AMEYATIMBA. Au familia haieleweki, mama naye kutwa madeni, kaka amezidi naye uni, AMEYATIMBA. Hata sijui wahi kwa nini mtaani napo kuna amani, Balaa nitafarani ameyatimba. Nashindwa elezea maumivu nayoyapitia kusikia haya. Naona vijana wengi malengo yao yanapotea, siwezi badilisha na baki huzunika. Basi tena ameyatimba, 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 oh, ameyatimba, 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 oh. Na huku familia haieleweki,